Ndio uwezo wako ni mdogo, watamani mambo makubwa, maovu mengi hufanyika juu ya tamaa zisizo na mipango.
Mwalimu wetu anaitwa Mwalimu Boni, amekuwa msaada mkubwa,
Ulicho nacho ndio chako, ujivunie na uridhike nacho. Wacha tamaa kijana, tamaa mbaya ndiyo chanzo cha maovu.
amekuwa msaada mkubwa sana kwa watoto wetu wa kidato cha nne na kidato cha pili.
Watu wengi wamepotea gerezani juu ya tamaa, wengineo hata vifo. Yote hayo juu ya tamaa. Uwezo wako kimaisha hauruhusu uwe na gari, vipi leo watamani uwe na ndege kijana? Uwezo wako ulio nao uwe na mke mmoja, vipi leo watamani wake saba kwa pamoja? Wacha tamaa kijana, tamaa mbaya ndiyo chanzo cha maovu.
Huyu ni Mwalimu Boniface, amekuwa msaada mkubwa sana kwa watoto wetu wa kidato cha nne na kidato cha tano, kidato cha pili.
Ushauri wangu kwa vijana, msifanye mambo kwa pupa, mjiepushe na tamaa za dunia.
Karibishe walimu wenzangu waweze kucheza na Mwalimu Boni, wakati mwingine kumpongeza
Fanyeni mambo kwa mipango, sio mbio mbio. Uwezo wako ni mdogo, watamani mambo makubwa, maovu mengi hufanyika juu ya tamaa zisizo na mipango.
kwa ajili ya kujitoa kwake kwa watoto wetu. Hawa ni walimu wetu wa Iyumbu Sekondari wakienda kumpongeza Mwalimu Boni.
Ulicho nacho ndio chako, ujivunie na uridhike nacho.
Wamependeza sana walimu wetu, wamependeza sana.
Wacha tamaa kijana, tamaa mbaya ndiyo chanzo cha maovu. Watu wengi wamepotea gerezani juu ya tamaa, wengineo hata vifo. Yote hayo juu ya tamaa. Uwezo wako kimaisha hauruhusu uwe na gari, vipi leo watamani uwe na ndege kijana?
Asante sana.
Uwezo wako ulio nao uwe na mke mmoja, vipi leo watamani wake saba kwa pamoja?
Makofi na vigelegele kwa mwalimu wetu, anaendelea kuwaacha watoto wetu waache tamaa.
Wacha tamaa kijana, tamaa mbaya ndiyo chanzo cha maovu.
Inapendeza sana.
Tamaa ya maisha ndiyo chanzo cha maovu kote duniani. Tamaa ikizidi mwisho wake usahau hata ndugu zako, sababu ya tamaa. Hujali hata wazazi wako, leo na watoto, leo hata na marafiki, sababu ya tamaa. Umesahau amri za Mungu kwamba usiue wala usiibe, usitamani vya watu, heshimu baba na mama yako. Tamaa mwisho ni majuto, wacha tamaa.
Huyo ni mkuu wetu wa shule akimpongeza Mwalimu Boniface kwa ajili ya wimbo mzuri.
Tamaa ya maisha ndiyo chanzo cha maovu kote duniani. Tamaa ikizidi mwisho wake usahau hata ndugu zako, sababu ya tamaa. Hujali hata wazazi wako, leo na watoto, leo hata na marafiki, sababu ya tamaa. Umesahau amri za Mungu kwamba usiue wala usiibe, usitamani vya watu, heshimu baba na mama yako. Tamaa mwisho ni majuto, wacha tamaa.
Ushauri wangu kwa vijana, msifanye mambo kwa pupa, mjiepushe na tamaa za dunia. Kujitolea ni moja ya uzalendo kwa taifa, sababu tunawapambania vijana ili waweze kutimiza ndoto zao, ili na wao baadaye wawe kama sisi. Kwa hiyo najitolea ni kwa sababu ni kitu ambacho kwa sababu walimu ni wito. Walimu ni wito, na pia walimu napenda kutoka moyoni. Ombi langu, ikitokea kama ikaonekana juhudi zangu ambazo nazifanya katika shule ya sekondari Iyumbu kwa ajili ya kuwasaidia vijana ili waweze kutimiza ndoto zao, kitokea nikapata ajira, basi nitashukuru.